Museveni anataka Indian Ocean na hana navy. Tengeneza navy kwanza. Ama ungechimba mahali useme unataka maji tukuchotee tukuletee. Lakini hizi ndoto umeanza. Dreams are valid, lakini zako za uzee zimekataa. Ati Indian Ocean is mine. Unajua kuogelea kwanza? Ha? Wache mchezo we mzee, retire bana ama upumzike tu.
We shall teach you a lesson.
Uache kutukoroga akili hapa.
Cannot be serious.
Dreams are valid, lakini zako za uzee zimekataa.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean?
That is a declaration of war. That is terrorism.
I'm entitled to that ocean.
So Uganda wants to go to war now with Kenya.
You are deceiving.
Can you people tell grandfather Museveni that Kenya is Kenya?
Jesus!
Ruto has never been to any war. I understand that.
We don't care.
Bro, we are talking about Kenya here. Oh. First of all, in Kenya, everybody in Kenya is a military officer.
What?
All the citizens of Kenya are military officers.
Sasa Museveni anataka Indian Ocean na hana navy. Tengeneza navy kwanza. Ama ungechimba mahali useme unataka maji tukuchotee tukuletee. Lakini hizi ndoto umeanza. Dreams are valid, lakini zako za uzee zimekataa. Ati Indian Ocean is mine. Unajua kuogelea kwanza? Ha? Wache mchezo we mzee, retire bana ama upumzike tu.
We shall teach you a lesson.
Uache kutukoroga akili hapa.
Cannot be serious.
Dreams are valid, lakini zako za uzee zimekataa.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean?
That is a declaration of war. That is terrorism.
I'm entitled to that ocean.
What?
I'm entitled to that ocean.
Hey!
In future we are going to have wars. So how can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here.
Yes, of course.
But where is my ocean? My ocean is Indian Ocean. This is madness.
You are not normal.
I don't like to be in that situation.
70 years old man.
Bangi zimemwamsha asubuhi zikamwambia, by the way, mimi ni Idi Amin.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Nataka kuongea kwanza mambo ya Museveni. Ukiona mzee yoyote fahamu zinaanza kupotea, jua ya kwamba huyo mzee anakaribia kaburi.
Lakini tena pia Museveni awache jokes. Huwezi taka kukuwa na Indian Ocean na hata wewe mwenyewe huna navy. At least tengeneza navy kwanza ndio ikusaidia hata kucapture hiyo Indian Ocean. Sasa wewe utatuma wanajeshi wa anga kavu kwenda kupigana na navy. Itakuwa ngumu mazee. So unaona hapo Museveni pia na yeye hata kama alikuwa na make two story hapo pia alichoma. Inafaa kuwe na navy wenye watapambana na wenzao wa navy. Kwa huwezi tuma watu wa anga ama watu wa land kwenda kupambana na navy. Tactics za huko ni tofauti kidogo.
If President Ruto allows General Museveni to take over Kenya only for 1 week,
shut up everybody, listen.
You Kenyans, you can learn. You're just eating mandazi, I'm telling you. President Museveni is a general, is a leader, is a true leader.
Hapa Haiti tumeangalia hivi tukasema hiyo vita ya Haiti kutuma jeshi ni kujikosea sana. Tukakusanya AP hapa kidogo kidogo, ndio wamefunga hiyo vita ya nini.
We shall defeat you.
Sasa wewe unataka kutuambia kama tunatuma AP inasimamisha vita nchi mzima ya Haiti, sisi tukiambia jeshi yetu saa Sa shika ile Land Rock yenye mnasema hapo, tunachukua Lake Victoria, tunachukua na tunagawa ka nchi kadogo hapo ka Uganda, tunabakisha kwa nyumba ya Museveni peke yake ikiwa kama jera.
What?
Kama hujajua wametuma wanajeshi wangapi wa kutoka Uganda, kama hujajua, kukuja kusema pole. Wanakuja kusema pole na wanaweza piga sisi. Si wewe ukiona mimi niko na maso zinaweza nyorosha wewe mapema. Unasema nini? Pole, ilikuwa mushene. Hiyo maneno ya Museveni ni mushene. Museveni ni bure.
Museveni ni nchi ambayo hata Uganda hatufai kuongelelea.
You cannot be serious.
Ni watu hata hawafai kuwa kwa akili zetu.
Change those words.
Watu tunaweza bishana na wao, hata ndio unaona hatuna mambo mingi, labda Tanzania kidogo.
There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what.
Ndio unasikia Tanzania wakiongea na sisi tunachemuka.
You are not serious.
Hata wewe umeona huyo mama anasema sisi ni viumbe.
I may not be so clever, but certainly I can see.
Hizi viumbe za Kenya Gen Z peke yake zikiamua kuingia hapo zinabadilisha hiyo nchi ya Tanzania.
Unasikia wewe?
But you are not going to disturb Uganda.
Come again.
You are not going to disturb Uganda, whoever you are.
God have mercy upon us.
Hakuna venye mtu anaweza tutusi na milioni yao moja ni shilingi moja ya Kenya. Na wasichana wao wanaongea Kizungu inakaa Kikamba hapa Kenya. Mtu kazi yenye Mkenya anafanya na 12,000, mtu anakuja kufanya na 600. Hao pia ni watu wenye mnasema. Mganda ndiye amebreak record hii Kenya. Kuna mama alitolewa Mganda mwenye amezaa watoto 17 kwa miaka 17.
What is he saying?
Yaani kila mwaka anazaa kama kuku.
Kama Museveni anasema nchi yake ni landlocked.
Okay.
Afanye tu vile Babu Owino alisema. Tupatie Uganda ikuwe kama county. Ndio sasa kuwa na access Indian Ocean. Vitu zote za Uganda zinapitia hapa. Kenya ikifunga mipaka Uganda wanakaa njaa, hakuna kitu inaingia huko. Bandits pekee wezi wa mifugo wamesumbua Museveni hapa kwa boda miaka mingi. Hata tuwezi watumia wanajeshi sisi. Tunawatumia tu bandits. Ama tuwatumie NYS ama Kanjo. Ama tuwatumie firefighters.
What?
Firefighters.
Yaani hakunako mtu mwenye huwa anafanya guiding and counseling huko Uganda.
Kumekucha, kumekucha.
Aguide mzee akili kwa sababu akili yake pia imezeeka.
Do you know who you're talking to?
Mwili imechoka, akili imezeeka, ako tu anafanya vitu zenye haifai.
Why they talk to me like that?
Sasa we uende Russia. Uende ufanye muungano na Russia. Uchukue maslaha ukuje nayo Uganda, ati unataka kufanya the world war na Kenya. Tutakupiga. Umejua hata kama tupendi Kasongo lakini huyo ni mkale, huwa anafanya vitu zake chini ya maji. Yes, ati hajui kenye unafanya. Sasa wewe jichanganye, enda haribu pesa ije ikuue mwenyewe, si ndio?
Even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea.
Kwani sisi ndio tuliwanyima barabara? Kwani unataka barabara ipite kwa maji, nyinyi mmekuwa samaki? Sasa hebu sikiza, ati wamechukua masilaha kutoka Russia wana test. Sasa mnapiga miti, hiyo miti ni mtu.
Alafu mimi kitu imenifurahisha ni venye Wakenya wamerespond kwa history ya Uganda. Eh? Unajua history ya Museveni maybe alikuwa na make jokes kama kawaida, juu unajua yule ni mzee lazima atumie at least apigie watu story. Lakini sasa Wakenya wanasema kama yeye anataka kuwa na Indian Ocean, yeye apeane Uganda ikuwe kama county hapa Kenya, then atakuwa na access to the ocean. Hizo ni responses tu za Wakenya. Na unajua kawaida Wakenya ukianza online war nao, wao kuwa tu tayari kurespond. So saa hii unaona ni kama kuna hata ka online clash between Kenya and Uganda. Lakini sasa unajua Kenya ikifika kwa online criticism, hao jamaa wanakuanga very very sharp. So M7 mahali yako saa hii anaona ni kama aliguza nyuki kidogo cause responses zimekuwa tough kiasi, unaona. Na sidhani kama pia yeye alitarajia responses kama hizo.